والدر الفاخر والبحر الزاخر والعلم الظاهر الرسول المسدد والمنصور المؤيد والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ورحمة الله وبركاته. السلام على سيدي ووالدي وأستاذنا وشيخنا الأستاذ العلامة السيد علوي بن السيد أحمد البدوي Mzee Mwenye رحمه الله تعالى وجزاه عنا خير ما يجزي به عباده الصالحين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuzungumza chochote katika yale tuliyoyakusudia kuyazungumza katika munasaba huu mtakatifu, twatoa shukrani zetu za dhati hasa kwa wale waasisi wa kituo kama hiki, akiwa wa kwanza ni yule ambaye hatuwezi kumsahau ni Sheikh Ali bin Saleh Bafagih, ambao sasa kuanzia auawe amekamilisha miaka 43. Swafaa ya kwanza ilianza kujengwa mwaka wa 71 na ikafunguliwa rasmi mwaka wa 72, na Sheikh Ali bin Saleh aliaga dunia mwaka wa 73, ambaye ndiye wa kwanza. Vile vile Muasasat Ahli Bait iliyokiboresha kituo hiki na mpaka kikafika hapa kilipofika, na akiwa kinara ni mzee wetu Sayyid Alwi Mzee Mwenye. Vile vile tunatoa shukrani kwa wengi katika waliokufa na walio hai, waliotangulia, wazee waliokuwa wakienda mbio siku kama hizi za leo, na kila aliotoa chake mpaka likafana jambo kama hili, Mwenyezi Mungu atawatakabalia Na atazijalia ni katika mizani ya amali zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Katika mazungumzo yangu ya leo nimechagua aya mbili zenye mnasaba na mahusiano. Aya ya kwanza iko katika Suratul Baqara aya 215. Aya ya pili ambazo ni aya mbili pamoja ziko katika Suratu Ali Imran ambao ni aya ya 102 na 103. Ndio zitakapokuwa mazungumzo yake. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu atuambia kwamba huyu mwanadamu aliyemuumba yeye kuna zitu amezijalia ziko katika maumbile yake, hazimuepuki wala hazimwachi. Maadamu ni mwanadamu, zitu hizi ni katika ubinadamu wake. Kimoya katika zitu hizi ni kitu cha kukhtalifiana, ni maumbile kwa mwanadamu. Kutoka pale Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, si kabila moya, si taifa moya, si rangi moya, si lugha moya. Kutoka pale aliponena ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Mujarrad wa Mwenyezi Mungu kutumia neno jaala ambalo linaingia katika maana ya takwini, khilqa, jibila, maumbile, ni kitu kiko ndani ya mwanadamu. Wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, mwanadamu kimaumbile wakhtalifiana katika miondoko ya fikra zao. Sote tuna akili, lakini kila mtu akili yake ina misingi yake ya kufikiri. Jambo lile lile ukilitizama kwa misingi hii waweza kuliona ni sawa, na jambo lile lile ukilitizama kwa misingi mingine utaliona si sawa. Na jambo lile lile yategemea umesimama wapi, umetegemea wapi, umevaa miwani ipi. Nakumbuka mmoja katika wanazuoni wa Saudia wa Qatif, Al-Allama Sheikh Hassan As-Saffar, katika mijadala ya katika televisheni kuna mtu alimpigia simu, na nikitaka kutoa mfano tukiupata wake kama leo, mtu akimwona mtu kwenye maulidi namna anavyofurahi na namna anavyorukaruka na namna anavyoiangata akiitua, kama hamo kwenye fuo la kumpenda Mtume hawezi kuyafahamu. Ndipo ule mfalme alomuita Majnuni akamwambia, nitakuona moyo Leila alokufanya wewe nani ni Majnuni. Alipoingia ule mwanamke, ule mfalme akamwona mwanamke mambo ya kawaida, hana kitu cha zaidi kama wengine. Akamwambia Majnuni, huyu ndio Leila alokutia wewe wazimu, mimi siuoni uzuri wake. Majnuni akamjibu mfalme akamwambia, kwa sababu huna macho ya Majnuni, lakini nikikuazima macho yangu sasa hivi utamuona Leila huyu siye Leila ule unapomuona wewe. Sasa kuna mtu akapiga simu akamuuliza Sheikh Hassan Safar, mimi mnapoipiga makonde huwa siwaelewi ufanya nini? Akamwambia hata Mkristo mnapoyapiga zile ziguzo kule kwa mawe huwa haelewi nini mfanya nini. Ninyi mnapokwenda haji mkakuta kwa mawe zile zijili zile zikuta kule, asokuwa Muislamu akiketi kando akiangalia aweza kuona nyote mna nini? Mna wazimu.
Mkianzia upiga mawe makuta yao sampuli moja, umewafanya nini ukuta? Lakini siku akinena ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, atakuwa safu ya mbele katika kupiga kwa mawe. Nikakwambia kila mtu huyangalia mambo kwa mtazamo wake na kwa misingi yake na kwa background yake, khalfia yako inakufanya. Waweza kuliona jambo fulani kwa mwenzako ni la ukutu na upumbavu, na waweza kuliona jambo fulani ni kubwa na ni takatifu na nini. Ni mtazamo wa miwani tu uliovaa. Na hii ni maumbile alipotuumba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara, mwanzo na mwanzo unaokusudiwa hapa mufasirina watuambia ni baina ya Adam na Nuh. Nabii Adam hakuwa rasul, alikuwa nani? Nabii, hakuwa rasul. Mtume wa kwanza aliotumilizwa ni nani? Nabii Nuh. Kutoka Adam mpaka Nuh, kipindi hiki wanazuoni wasema ni kipindi cha fitra, cha maumbile. Ndicho kile Mwenyezi Mungu atuambia kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa hawana matatizo, hawagongani. Kwa nini? Kwa sababu idadi ilikuwa ndogo, dunia ikali kubwa, miembe mingi, tazungumza lugha za Kikwetu, miembe ikali mingi, minazi ikali mingi, hakuna haja ya huyu mtu kushika ardhi hii ni yangu, wala mnazi huu wangu. Ilikuwa kila mtu huitembelea, akishikwa na ndaa hutunda akala. Kila mtu huitembelea, akishikwa na ndaa humshika mbuzi akamtinda. Hakuna kupigwa safu kwamba hawa ng'ombe wangu wala hawa mbuzi wangu wala hii ni shamba yangu. Kwa hivyo kana nasu ummatan wahida. Mufassirina watuambia hii aya kuna kipande kimeondoshwa, kwa sababu ukitokiweka hiki utaona kwamba mitume ndio wanasababisha watu kuteta. Sababu wasema kana nasu ummatan faba'atha Allahu fakhtalafu. Mtume Mungu akatumiliza mitume ndio wakateta. Sasa wanasababisha kuteta nani? La, kana nasu ummatan wahida fakhtalafu faba'atha Allahu an-nabiy. Walipoanza kupanuka na kuzaana na kuwa wengi, ikawa sasa maslaha ya fanya nini? Yagongana. Resource zilizoko katika dunia zafanya nini? Zapiganiwa, ukaanza migongano. Faba'atha Allahu an-nabiyyin, Mungu akaleta mitume, sio kuondosha ikhtilafu. Mitume walikuja na mwongozo, wakaleta mambo matatu. Kwanza, asaitara ala alkhtilafi wa tanzim, walikuja kuzicontrol hizi ikhtilafu na kuzimanage kwa lugha za kileo. Pili, walikuja mitume binaul insan, kumjenga mwanadamu ambaye ataweza kuishi na mwenzake, atafautiana nao naye rangi, atafautiana nao kabila, taifa, miondoko, fikra, itikadi, mila, desturi, lakini wasiweze kufika kwenye hali ya nini? Ya kugongana. Huyu sharti aundwe mwanadamu, al-insanu al-mutasamih, mwanadamu ambao ana tabia ya kuishi katika hali ya kusamehe na kumkubali mwenzake na kukubali kwamba katika hii dunia si mimi peke yangu, twaishi wengi na kila mmoja ana fikra zake, sharti atengeneze. Na mitume katika barnamiji yao walikuja kumtengeneza huyu mwanadamu kwa kumjenga, kumtoa ndani ya moyo wake zitu zinazoitwa hasad, chuki, pupa, tamaa mpaka mwisho. Hizi ndio misingi ya kugonganisha watu. Tatu, mitume wakaja katika hii dunia kuhakikisha kila mtu amepata maslaha yake, wanaoita leo tawzi'ul mawarid, sio zishikwe na kina fulani, kina fulani hawazipati.
Kwa sababu nature alivyoiumba Mwenyezi Mungu na kila kiliyoko katika haya maumbile cha watosha watu wote. Lakini kwa nini wengine wanacho wengine hawana? Ni kwa sababu ya suu tawzii, ugawaji mbaya wa resource za hii dunia na masalih kutowekewa mipaka, kila mtu maslaha yake, ndipo kunapopatikana tatizo. Mfano, sitaki kumfananisha mtumi na hawa wetu wa leo, ni baina samai. Sitaki kuifananisha Qur'ani na katiba, ni baina samai wal ardh. Nataka tu takribu sura, kuileta picha karibu. Leo Kenya, la kimsingi lililotupeleka kubadilisha katiba tuliokuwa nayo, tukaja na katiba mpya, na la kimsingi linalopiganiwa leo Kenya, hata kama halineni, ukweli wa mambo ni ikiwa katika Kenya hii kuna makabila 40 na kadhaa, kuna mikoa kadhaa, kuna kaunti kadhaa, kuna wengi katika Wakenya hawajahisi katika Kenya hii chao wanastahiki kukipata cha wafikia. Ndio fujo lote. Hakuna demokrasia, tusikie. Si demokrasia kwamba kila miaka mitano tutavoti. Hii ni katika concept ya makosa wazungu waliotuletea ya demokrasia. Si demokrasia kila miaka mitano wavoti, na kila unapovoti zinaojekwa nyingi zaidi za kabla hujavoti. Na sisi tukasema kwamba sisi tuko katika demokrasia. Na leo ikaja ukaambiwa Castro katika Cuba ilikuwa hana demokrasia katika wakati madaktari, sio kugoma, madaktari huzunguka majumbani kutibu watu ndani ya Cuba. Hakuna wewe kwenda kumzengea daktari, daktari humzengea mgonjwa. Hiyo ndio demokrasia. Hata kama mtawala atabaki ni ule ule miaka 50, kwa sababu lengo si kubadilisha watawala, lengo ni kupata tunachokihitaji na tunachostahiki na tunachowajibika tukipate. Na sisi kwa katika miaka ya 63 kupata uhuru mpaka leo, chochote kilichofanyika hakijatuletea kikamilifu kile tunachotaka na kile tunachowajibika tuletewe. Sasa hapa ndipo mnapokuja kwenye maana ya suu tawzii, ugawaji mbaya wa resource. Ikawa kabila fulani peke yake ndio la nenepa, kabila fulani peke yake ndio la vimba, kabila fulani peke yake ndio la tajirika. Hiyo ndio kunapoleta matatizo katika dunia, na ndio mitume wameitwa kufanya kazi hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kana nasu ummatan, kuna tawili fakhtalafu, ikaumana, kila mtu atakuiwa chake kipi. Faba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum kitaba bilhaqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Watu wakakubali ya mitume na wako waliokataa, bila zikaendelea. Tuwate kwa Nabii Allah Adam mpaka kwa Nabii Allah Nuh, tuje katika suratu Ali Imran, tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote alokuwa Muislamu akasoma soma hata katiti sera na tarikhi ya Kiislamu na kabla ya Uislamu, akauona umma wa Kiarabu ulikuwaje, hususan maeneo yale yaliyotumilizwa Mtume, ulikuwa ni umma mutakhalifa, mutakhalifa, kila maana ya neno unalolifahamu la mutakhalifa. Umma uko nyuma kiasi kikubwa, haujui kulia wala kushoto, haujui mbele wala nyuma. Umma Janwa bila ya sababu. Kuna rafiki yangu mmoja jana juzi alikuwa akitueleza kisa, alituambia siku moja katika tarehe ya jahilia kuna wazee wa Kiarabu waliketi wakawa wenyewe hunywa chai, ile ada za Kiarabu za kunywa kahawa na nini. Kuna mmoja akamwambia, jamaa, mwajua nini? Haya mambo ya aibu makubwa. Angalia, umepita miaka kadhaa tu ya vijana sisi. Tumekuwa kama wanawake. Sasa na kuzengewendia tu vijana kiasi hiki. Haya maneno yameelezwa kwenye historia kwamba jamaa tumeketi muda wote huyu yao hakuyalia panga. Watu walikuwa na aklia kama hii. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaisawirisha akatuambia, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa katika ukingo wa shimo la moto, karibu mporomoke msahaulike katika hii dunia. Faanqadhakum, Mwenyezi Mungu akawaokoa kwa nani? Kwa kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuletwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu. Sasa anazungumza na sisi, na sisi leo tuko hapa ni wamoja tuko hapa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum. Mwenyezi Mungu anasema nataka kuzungumza na nyinyi, lakini mpaka munithibitishie mna misingi mitatu ndio mtaweza kupokea mazungumzo yangu. Kwanza muwe ni amani, muiweke imani yenu mbele. Pili, muwe na takwa, ittaqullaha haqqa tuqatih. Tatu, muwe mtakuwa sio na Uislamu. Kuna tofauti kuwa Muislamu, kuna na tofauti kuwa umekita kwenye Uislamu wako. Kinachozungumzwa hapa ni cha pili, si cha kwanza. Wala tamutunna, yani athabatu fil Islam. Mweni watu mumekata shauri mpaka kufa, nyinyi ni nani? Ni Waislamu. Mkiwa mna sifa hizi tatu, Mwenyezi Mungu akwambia na waomba kitu kimoja, i'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamanani na kamba ya Mwenyezi Mungu na msitengane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema kubwa. Mtume ni neema, Qur'ani ni nini? Ni neema. Uislamu ni nini? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum ni'matu din, ni'matu lislam. Na neema moja ni ile neema ya ukhuwa, undugu wa Kiislamu, kwamba mujarradi wa kwamba mwenzako hunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah huwa akhuka fil Islam. Hii ni neema kubwa, hakutopatikana katika dunia neema kama hii. Haifungwi na mipaka, haifungwi na ukabila, haifungwi na utaifa. Waweza kuwa wewe Mswahili ama Mbajuni ulioko hapa ni ndugu ya Mchina aliyoko wapi? China, kwa sababu tu maneno la ilaha illa Allah Muhammad. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, nyinyi mlikuwa maadui, mkitindana, mkiuana, mkikatana, mkiteta kwa ajili ya paka na mbwa. Kuna zita zimepigana, watu wamekwenda mbele ya Mungu wengi, kwa sababu mbwa alikuwa anamuua paka, mwenye paka akamuua mbwa, mwenye mbwa akamuua mwenye paka. Ikishtuka kabila la huku, pigana kabila la huku, ikishtuka mui mzima watu hufa. Paka walipotia shauri wakiuliza, hupigania nini sisi? Ni paka na nani? Na mbwa. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum, napenda muiangalie sana hii aya, fa asbahtum, kwamba nyinyi Waarabu, fa asbahtum, kwamba nyinyi Waswahili, fa asbahtum, kwamba nyinyi Wabayuni, fa asbahtum, kwamba nyinyi Wajaluo, fa asbahtum, kwamba nyinyi Wakikuyu, fa asbahtum, kwamba nyinyi ni Wahindi, fa asbahtum bi ni'matihi. Ma hiya ni'ma? Al-Islam. Fa Asbahtum bi ni'matihi ikhwan, ni ndugu. Na hapa ndipo tatizo tunaloishi leo ulimwengu wa Kiislamu kwa jumla. Na mimi nataka ndugu zangu, sasa hivi nataka kuingia kwenye mada, tusiyaangalie mambo katika zitotoro za vijiji, tuangalieni ulimwengu mzima wa Kiislamu ulivyo leo. Angaliani kila mahali penye mtu huamkuliwa nani? Muislamu, uko hali gani? Tuanze wapi? Yaman. Nani apigao Yaman? Ni Israeli? Ni Amerika? Ni Faransa? Ni Uingereza? Ni China? Ni Russia? Ni Waislamu kwa Waislamu. Ni Saudia piga Yaman. Nenda Syria. Ni kweli nguvu za kidunia zimeingia, Mrusi ameingia, Mwamerika ameingia, lakini zilianza wao kwa wao, ndio wakawapa nafasi wasiokuwa wao kufanya nini? Kuingia. Libya iko wapi leo? Iraki iko wapi? Afghanistan iko wapi? Somalia wanaposema jirani yetu iko wapi? Watu wote dini moya, lugha moya, karibu kwa kabila moya, kupiganiwa nini? Si masala ya amu haya. Hili ni tatizo la ulimwengu wa Kiislamu, na yaonekana kuna tatizo la kiakili katika mafundisho ya Kiislamu. Kuna problem kubwa, na napenda wale ambao wana hamu na Uislamu wasikilize uzuri, wala wafanya biashara ya kutukanana kwenye mimbari hao hawanihusu, kwa sababu kuna watu fanya ni business kuliko akaya akashambulia wengine akashikalia akaenda zake. Lakini mimi nataka tuketi tuzungumze, kuna tatizo gani leo? Wewe waweza kuwa na Mkristo rafiki yako wamtia mpaka ndani ya nyumba yako, ati huyu usoma maulidi, wewe hutaki kushikana naye. Hii ni akili gani tulionayo sisi? Ni upumbavu kiasi gani tulionao? Na wengi watukuzie na madigrii na ma PhD na ufikiri hivi, na wengine mwakuliwa alama na nani na fikra zao ni hizi. Kuna tatizo kama ambao kwamba huku East Africa yao hakuyawahi kuishiwa kimadhahabi kama mambo yamekuya leo, kama ambao sisi hatuna turathi, sisi hatuna historia. Nenda Zanzibar ukasome watu walivyoishi. Soma hapa Amu, kulikuwa na Wahindi aina ngapi na aina kila kabila ngapi na kila aina ngapi watu wameishi. Pateni tafsiri ya Sheikh Abdallah Al-Farisi, chapa ya kwanza kabla hazijafutwa. Makariri, chapa ya kwanza kabla hazijafutwa. Chapa zinazotoka sasa, khiana kubwa inayofanyiwa Sheikh Abdallah Farisi hufutiwa aloyaandika, kwa sababu wanaotumia jina lake leo hawayakubali yale anayoyaandika. Umuone Sheikh Abdallah Farisi alipoeleza tarikhi ya madhehebu watu walioishi pamoja, mpaka akatoa msikiti huu ulijengwa na madhahabi haya, sasa uko kwenye madhahabi haya, msikiti huu ulijengwa na madhahabi haya, akaandama huu pwani yetu. Tuipoteza hii turathi sisi, tuipoteza turathi yetu. Juu msisikie, juu hakuna zita za kimadhehebu, juu kuna zita za kisiasa. Dini na madhehebu hutumiwa ni barabara za watu kututumia sisi wakapitia Mwenyezi Mungu. Zita za kisiasa na kupigania. Zita zikubwa za Syria mtaka niwaambie ni pipeline. Ni pipeline. Kwa wale waelewao, Sio wale wa kwao kwenye Facebook, wale waelewao wanaoita ile siasa na ilotangamanisha na maeneo ya kiardhi na ekonomi ya ulimwengu inapopokeshwa. Kinachotakikana, kuna pipeline yataka kupita Syria, ataisponsor ni Qatar, itamchapa Russia soko yake Europe. Hiyo ndio main agenda iliyoko Syria. Na Bashar ameamkuliwa, akaambiwa ukikubali haya na mengine tutakupa leseni ya kuhukumu maisha. Hata kidemokrasia ya mchana wala usiku. Akakataa, na wenye interest zao kina Russia wakakataa. Kwa hivyo ukikataa, tutakuletea haki za binadamu, tutakuletea demokrasia, tutawaita Waislamu, mtabidi wayowe jihadi fi sabilillah, mtatoka kwa watu. Ndio maana yake. Mimi nataka ndugu zangu muweke kila kitu kando, mujiulize maswali haya. Haya, ziangalieni nchi zote zilizobomolewa. Tuliani, kama mwalielewa historia ya Arabu, tuliani. Hebu ziangalieni nchi zote zilizobomolewa, nchi zote zilizopekwa demokrasia, mutapata ni nchi zina civilization 60 ya miaka 2000 kwenda juu. Yaman, ukizungumza Yaman wazungumza hadhara kabla ya Uislamu. Ukizungumza hao kaumu saba, huyo Balqisi wakati wa Nabii Suleiman, sio alikwenda kaona watu huongozwa na nani? Na mwanamke. Watu wamejenga majumba, wana utawala wakati wa Nabii Allah Suleiman, civilization ya Yaman. Nenda ukasome civilization ya Iraq ya Babylon, waliojenga zisiwa kwenye anga. Waimbaji wetu huko walisema ni ndoto, lakini al-hadhara al-Babilia ilikuwa ni reality. Ulijengwa zisiwa yula anga kukamezwa na mitende, hayatumilizwa wala hakuyaota kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda ukaisome Syria, uangalie hadhara ya Ashuriyin, Finiqiyin, Kaldaniyin. Tukua maneno ugogo, uangalie hawa ni kina nani. Masri, uende kwenye alhadhara alfirauniya ya maelfu ya miaka. Lakini angalia nchi zilizoundwa wakati sisi amu tuna ustaarabu, wao huyakusanya tende hapa. Narudia, wakati sisi amu tuna ustaarabu, wao bado hawayajua kujenga majumba, huyakusanya tende amu. Hazina demokrasia wala kupegizita kwenye nchi hizi. Kuna siku utaiona demokrasia wala haki za binadamu utapekwa Saudia, wala kupekwa Qatar, wala kupekwa Imarat, wala kupekwa Bahrain, wala ambao nchi haziyazidi. Ni unena msikiti wa Riyadh una tarehe ndefu kuliko Saudia. Msikiti wa Riyadh una tarehe ndefu kuliko dola ya nini ya Saudia. Sijuzi walikuwa sisi vijana wakiwa na mabomba pale, wakinunua boriti, wakishuka wakizanya chupa za mafuta na nini na tende, mpaka kupatikana nini petroli. Nchi hazina hadhara, hazina tarikh, hazina chochote, hawana hela. Ben Gurion kwa wamjuao, muassis wa dola nyakuzi ya Mayahudi inayoitwa nini? Israeli. Ben Gurion katika maneno yake aliyoyazungumza mwanzo mwanzo wa kusimamishwa Israeli kabla ya miaka 60, asema Israeli haiwezi kuishi kwa salama katika Middle East mpaka kudestroy majeshi ya nchi tatu: Iraki, Syria, Masri. Iraki, Syria, Masri ndio majeshi yanaogopesha, wengine wote kutezwa shaka. Haya ndio yanayoendelea ulimwenguni, ni kutudestroy.
Ni kudestroy nguvu zetu, tarikhi yetu, hadhara yetu. Lakini kwa silaha gani? Amerika baada ya yaliyotokea New York Septemba, ikatoa jeshi ikapeleka Afghanistan, likafeli. Ilisema hakuna tena kupeka jeshi letu kupigana katika nchi yoyote. Siasa ya kipekee ni kuwapigisha Waislamu kwa Waislamu. Na haya ni mambo siyaneni mimi Darusi, yatolewa na katika marakizi dirasati ulimwenguni, magazeti yatoa siri, mwaziona juzi WikiLeaks zinavyotangaza, Clinton ndio alounda hindi kadhaa, Clinton ndio alo finance kadhaa, sijui nani alo. Ziko wazi leo kwenye vyombo vya habari. Yeye mwenyewe Clinton huyo alopigania urais, watu wakawa wana imani mno wakati yeye asipati Trump. Subhanallah. Katika kitengo cha Congress alipokuwa waziri wa mambo ya nje, aenda kujadiliwa, awaambia tuliiunda Al-Qaida ikarudi ikatuchoma, na leo kwa nini twaiunda tena ISIS irudi tuchome kwa pesa zetu? Na CIA ndio iliyotengeneza mambo kama haya. Akajadiliwa mbele ya kitengo cha Congress, athibitisha sisi ndio tulio finance, ndio tuliounda, ndio tuliofanya. Walengwa sisi. Sasa hii neema vipi tutailinda? Leo tuna haja sana katika zituo za dini na katika madaris na katika mimba kumrudishia Uislamu ustaarabu wake wa kufikiri. Na nikinena haya mimi hupenda sana kukariri, jihadi katika Uislamu iko. Maanake sisi hatutaki Uislamu wa Amerika. Semaje Ayatullah Khamenei katika hotuba yake ya mazazi ya Mtume juzi asema, na utahadharisha ulimwengu na ushia wa Uingereza na usuni wa Amerika. Izani vizuri sana maneno. Ayatullah Khamenei asema, na utahadharisha ulimwengu na ushia wa Uingereza na usuni wa wapi? Wa Amerika. Leo kuna watu wamekimbia wamekwenda Uingereza, wampigwa ziemba kama mabugusha, hawajulikani wamesoma wapi, ni refugees, wameingia Uingereza, wana machannel, wana masatellite, waketizie hutukana tu usuni, waketizie hutukana tu maswahaba. Ukifungua ile channel wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho hakuna neno linenwalo isipokuwa kutukana tu kwa jina la ushia. Hawa wametengenezwa na intelligence ya Uingereza kwa ajili ya kupamba chuki. Na utaziona klipu zazunguka, washishie tasbih. Jamani, hata huyo Firauni amelaniwa kwenye Qur'an, hata Abu Lahab basi hulaniwa hivi kwamba wewe ukiamka asubuhi kama uvuta uradi, utaona lengo ni kuketi kumtukana Ummul Mu'minina Aisha, ni kutukana makhulafa, ni kutukana. Ukiingia, mimi nimezifuata kazi yangu, ziko kwenye maandishi huko kwetu, za rushwa London, za sponsiwa na London. Huyu ndo alikuwa akikusudia Ayatullah Khamenei akisema, na utahadharisha ulimwengu na ushia wa Uingereza na usuni wa wapi? Wa Amerika. Hapa ndipo mahali sisi tunataka kupeleka. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Neema. Narudi kwetu. Nataka kuanza kwenye siasa nimalize kwenye dini. Alhamdulillah, Wakenya walipigana mpaka wakapata kitu kinachoitwa katiba mpya. Tukafanya uchaguzi 2012 kwa msingi wa katiba mpya inayojengwa katika kitu cha kimsingi, ugatuzi. Katika ugatuzi kuna neema mbili zimekuja katika kaunti, na mimi zaidi leo nataka kuzungumza katika kaunti yetu.
Neema ya kwanza ni neema ya sulta na qiyada. Tumeambuliwa, tumepoa, tumeambuliwa utawala na viti tumepoa. Hatuwezi kukanusha hata kama hatukuipata katiba vile tutakavyo, lakini tunao uwezo fulani wa kiutawala umeletwa mashinani. Hii ni neema. Pili, tuna neema ya tharwa. Kuna baadhi wanaambia, kuna baadhi ya kaunti pesa walizozipata mwaka mmoja, kama Wajir mathalan, pesa walizopoa za mwaka mmoja ni sawa na pesa walizozipata kutoka wakati wa uhuru mpaka 2012. Pesa za mwaka mmoja walizotengewa watapewa ni sawa na senti zote zilizoingia katika wilaya ile kutoka 1963 mpaka na sisi katika wale tupata katiba. Mwingine anaambia pesa zilizoingia katika Lamu County kwa muda wa miaka miwili ni sawa na pesa zilizoingia kutoka wakati wa uhuru mpaka 2012, zikiwemo ndani CDF, sijui PDF, zote zitenda. It's a lot of money. Zaidi takriban zinaofika bilioni 6. Ni neema imeletwa kwetu, na hizi ni vitu muhimu katika utawala. Utawala yani sulta, authority, uchumi. Tumemaliza miaka minne, tumemaliza watano, kwenda tena kwenye uchaguzi. Kama watu kwenye busara, kama watu kwenye akili, kabla hatuenda kwenye uchaguzi, kabla hatujanena ni chama gani, kabla tutamtambua nani, tutambakisha, tutamtoa, sitaki twende huko mimi. Nataka tuisome, tuitathmini hii miaka minne katika mumarasa wetu. Neema hizi mbili tumezitumia vipi? Je, tumezitumia itakikanavyo zitumiwe ama hazikutumika? Na ikiwa hazikutumika ni kwa percentage gani? Na ni nani aliyowajibika? Ni vitu zataka masemi na marefu, mimi nataka kuashiria tu baadhi ya nukta. Tukija katika masala ya utawala, dosari ya kwanza iliyojitokeza katika tajriba ya miaka mitano itwaimaliza ni kitu kinachoitwa hakuna ushirikiano wa aina yoyote katika viongozi tuliowachagua. Sisi katika hii county hatukumchagua gavana. Sisi katika hii county hatukumchagua MC. Sisi tumechagua watu wengi, list mkoyo mkono kuhairi watu kuyasi. Kuna senator, tuna mbunge wa East, tuna mbunge wa West, tuna mwanamke anayewakilisha wanawake, tuna ma MCA, tuna county assembly, tuna baraza la mawaziri. Leo wewe ndio kwenda kuzungumza mambo waziwazi. Leo halajaribuni kufanya research kutoka mwanzo wa Mui mpaka mwisho wa Mui, msikize kila mtu anayezungumza siasa, mtamsikiza kuzungumza neno moja tu, gavana. Asifuo akosoa kuzungumza nini? Gavana. Hizi zingine ziko wapi? Ni maana haziko kwenye mbele ya macho yetu, wala haziko sana. Hili ni tatizo, na hatuwezi kuboresha kaunti yetu, maeneo yetu bila ya kuwepo nini? Ushirikiano. Pili, katika masala ya utawala tukitamani tutakuta hakuna kitu cha itwa upinzani. Hakuna upinzani kwa maana ya kisiasa tunayoifahamu, si upinzani wa kutia majibu kama wewe project imepitishwa hujaambiwa.
Kuna upinzani aina ngapi? Aina mbili. Kuna upinzani jamaa wamekuja na mradi wameupitisha, leo hukushikishwa chako. Umekuwa umefanya fujo assembly, uliposhikishwa chako yamekwisha. Hakuna upinzani kama wanavyosema baadhi, ambao atakuwa ni watchdog wa kufuatilia siasa, sera, utekelezaji, project, pesa zinazotumika kwa walioko kwenye utawala na muhasaba na kuyaweka wazi mambo kwa watu kwamba pesa zenu ni hizi na zilivyotumika ni hivi. Hakuna muaradha ndani ya system, hakuna muaradha katika ile inayoitwa civil society, hakuna kitu kama. Na iko muaradha katika Radio Rahma, iko muaradha katika Facebook, ziko muaradha katika group za WhatsApp, lakini hakuna muaradha katika ground ya reality ya kuwafundisha watu vipi wata implement democracy na ugatuzi na ni nini wanachotaka wakifuatilie na ni nini wanachotaka wakijua. Ila ya kumkosoa kwanza, amefanya ama hakufanya, reality picture ni ipi? Hili ni tatizo limejitokeza, ni maana tumefeli kiasi fulani. Tatu, katika matatizo yaliyoko ni tasyisu tanmia wal mahsudia, development zinazofanywa ama utawala unapotekelezwa watekelezwa kikaidia, yani kwa lugha za kikwetu, kwa njia za kiswasi. Mimi nina chuki na wewe nitakuchapa, mimi nina chuki na wewe nitakupokonya, mimi nina chuki na wewe nitakuzidia, mimi nina chuki. Ambao hizi si siasa zitatufikisha mahali. Hizi siasa zitatupeleka mahali, tutafika kwenye ile ukitawanya mtuzi tutatawanya nini? Tutatawanya watu. Tunataka tukomae. Unaposema tunataka jimbo letu, sikilizani vizuri sana wapwani, mnaposema tunataka jimbo letu Waislamu, mnaposema mwataka dola yetu, ni lazima muoneshe muko tayari kuweza kutawali kwa mtazamo wa Kiislamu, muko tayari kutawali kwa mtazamo wa kipwani. Ikiwa tutapigana kwa nyundo sisi kwa sisi, wakati ukishika pawa kwenye mkono wako na mwingine akiipata atakusukuma nyundo. Na hii ndio nakusudia siasa ya ziswasi na siasa ya zitini. Katika matatizo namaliza upande wa utawala ni kuna dharwa ni fuqdan istratijia wa baramij litanmia. Hakuna strategy yoyote wala barnamiji yoyote kwamba pesa nyingi hizi zinazoingia kwenye akaunti kwa muda wa miaka 5 zitatoa hapa zitupeke hapa. Hata barnamiji za kisiasa zimeruka. Kila mtu alipokuja kufanya kampeni hapa, walopata na walokosa watuwekea priority zao, mambo watakao kuyashughulikia kwenye nini, kwenye education, kwenye kadhaa. Hapo leo tukija tukitathmini mambo yale kwa hatuyaone. Project zafanywa kwa kuamka asubuhi lilokungia matone vipi? Hizi ni vitu zataka ziangaliwe. Tukija katika upande wa pesa, kama nilivyosema, pesa zilizoingia ni nyingi, impact yake ni kidogo. Na mimi nikizungumza namna hii sitaki kuketi kuhesabu kilichojengwa au hakikujengwa. Kwenye elimu ya kiuchumi, ukiwa wewe kila mwezi, mfano huu mji wa Lamu, nataka kuwapa mifano hii, watu wa kawaida wote, hata asosoma uchumi atajua. Leo fungo sita, hii wiki ya fungo sita, zungukani kwa wafanyabiashara wote, waulizeni kazi vipi? Ambia yataharaki munya, kila mwenye hoteli uzanya, kila mwenye nyumba fanya nini? Uzanya. Ukipata maanalyst wa kiuchumi wakakwambia hii wiki moja kuingia wageni na kutoka, au kumeingia milioni ngapi? Kisia.
10, zitazidi 10, fanya 20. Milioni 20 zimeingia hapa, ule amekodisha hoteli, ule kununua mtee, na hazikuingia kwa mara moja, zaingia tadriji, zimeufanya mui mzima ufanye nini? Uchangamke kiuchumi. Tukua wakati wa sherehe za culture, siku tatu nne, kumepambiwa milioni 6, milioni 7 kwenye umui, mui utauona wote umekuwa mng'ara. Nataka kuambia katika kila mwezi ni pesa ngapi zinazokambiwa katika hii jamii, kulipa watu mishahara, kulipa nini, ni milioni ngapi? Na mbona athari ya haraka ya kiuchumi hatuzioni? Sijui mnanifuata vizuri. Ikiwa leo pale benki kila mwezi kwa sainiwa cheki mathalan 100 million, 50 million, sijui nini 40 million zatoka katika salary zaja kwenye moja kwa moja kwenye community, kwa sababu leo unamlipa mshahara amekodisha nyumba, ule unamlipa mshahara na vijana usomesha atakwenda kulipa fees, ule unamlipa mshahara atakwenda kununua ration. Zile pesa zitafanya nini? Zitarun ndani ya account, na zikirun zitaonesha athari ya gurudumu la uchumi linavyofanya nini, zinapotembea. Mbona athari hizi hatuzioni? Pesa hizi enda wapi? Zinatoka out of border ya county. Sijui, nataka wataalamu wa kiuchumi waje wazifanye nini. Hii ni tosha, hata kusilete pesa za mishahara za maendeleo. Lao ilikuwa kila mwezi ule kwa milioni 50 walipe watu, kupampu 50 million katika kisiwa ama kaunti ya Lamu yatosha kwamba ni jeki ya kiuchumi wautia moto. Wapi pana makosa? Na nini kumetuama? Leo tu ni wageni walioingia, Jumapili wakianza kutoka, wakitoka utaziona hoteli zimerudi nini? Kama mayamu yao mafumo yani kumerudi mtu kuna haraka. That's why ndio mimi nasema hakuna strategy, hakuna mipango, hakuna muhasaba, hakuna kitu chochote kinatendeka. Ongezea sasa miradi mikubwa mikubwa ambayo yao katika Moi Amu. Uongozi wa miaka 5 wote tangu county assembly na magavana na nini wameshindwa kuwapa watu wa Lamu County mwongozo halisi. Poti ikija, nafasi zetu za kazi zipi, cheti ni kipi, na mambo yatakwenda vipi, na mipango nini? Ni giza. Hapana, ni kungoja yatokea. Ni kama mwaka jana tulimngoja rais, mara hii hakuya. Takawe hai tumwambie maneno haya, tumwambie Mr. President, mwaka jana ulituhadaa ukanena urongo
Barabara.
kabisa. Si barabara tu, kuna la pili atuahidi pale kwenye Kuba, akatuambia barabara within,
2 months.
umemaliza mwaka, akatuambia na vitambulisho. Na najua intelligence iko nasikia. Mimi nataka intelligence imfikishie president katika kipindi na yeye ataka kura huku kwetu. Kura zake zote huharibiwa na bwana mwamkuliwa Shem. Kuna bwana hapa Amu mwamkuliwa nani? Shem. Haijawahipo kuya mkubwa kaketi mahala miaka ngia miaka toka mpaka uritaya hapigwi transfer hapa. Sijui miaka 8 sasa 9. Zaidi meguria hapa, na ndio tatizo kubwa la vitambulisho zetu. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni mtu anaoitwa Shem, na maana ya Shem nafikiri mwafanya nini? Mwaijua, aondoshwe haraka katika hii nafasi, kisha tuangalie. Na tukwambia bwana president, ukiwa ulituambia urongo juu ya Kuba, wewe si Muislamu, lakini Kuba lina utakatifu wake. Kuhusu barabara hatuyaipata, kuhusu vitambulisho tuko pale pale tu huteswa, na sisi twaelewa ni siasa ya kutukosesha nini vitambulisho, lakini kwa kwambia fanya bidii ukia katika kutengeza silaha zako na kura zako, Hizi zitu ziwili huja na majibu nazo.
Takbir.
Hapo tulipo. Ndugu zangu Waislamu, nikimaliza hotuba yangu sitaki kuwaweka sana, kuna umechoka, ingawa kasi ya kunena ninayo. Yanayoendelea katika mji wetu, sisi sema sisi, nasema sisi Swafaa, twasikitishwa na hali ilivyo, twasikitishwa na hali ilivyo. Hatusherehekei, hatushangilii, na twatamani kwa moyo wetu wote kuwe na nia aina yoyote ya kuyatatua haya yanayoendelea.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma.
Salli ala Muhammad wa ali.
Na tulijaribu kwa uwezo wetu, ingawa ni madogo, kuchangia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na hatukuweza kupasua ngome, ni ngumu, ingawa mambo si magumu hivyo. Na napenda kutoa nasaha kwa familia ambayo ni yangu wote, kwa pande zote,
Tayyib.
tutangilie hunu moto tulonao, tuuzime, tusifukue moto mwingine. Ni nasaha na waomba wawape wazee walale salama salimini. Yaliyopita yamepita, aliyetolewa nyuma, aliyefukuzwa nyuma, aliyepigwa, tusiyafufue haya tafadhali. Na mimi hasa nazungumza kwa jina la baba, tafadhali yawateni, wala tusimtumie jina lake kwamba leo uko kaburini kuanza kutengeneza sympathy kwa watu. Muache yeye aliishi, hakuwa na chuki, aliteta, hii ndio neno, aliteta na nduze, hakuwa na chuki na nduze, hakuwa na bugha zozote. Naye mwenyewe ajua aliwasamehe, walisameheana, akaisha na akaasisi mahala pake na yuendelea. Kwa hiyo tusiyatotoboe tafadhali, tuliangalie hili lililoko sasa, tulisuluhishe, kwa sababu wakati tutakapokuyafufua ya nyuma yatawatanganya wote. Elewa. Sababu ukinena fulani alitolewa, wewe alipotolewa ulikuwepo hukumtetea, usimtumie sasa jina lake. Sababu vitu kama hivyo hazisaidii. Hakuna tuangalie. Na mimi nawaomba watu, badala ya kuunga mikao na kuingia kushangilia huku na kuingia kushangilia huku, hatusaidii. Nasema yale yale, mimi Idarusi Mzee Mwenye, akida yangu ni Mshia Ithnashari. Hili ni baina yangu na baina ya Mungu, hakuna kitu chochote katika ulimwengu kitanitingiza. Mimi nasema amu ikivundika riadha, tumevunda nguzo ambayo hatuwezi kupata badala yake.
Salawat.
Kwa ikhlasi ya moyo wangu na itikadi yangu ni itikadi yangu, wale ni wazazi wangu. Hakuna mtu aweza kukanusha fakhri na fadhila na kazi iliyofanywa na Babu Saleh. Hakuna mtu aweza kukanusha fakhri na fadhila na kazi iliyofanywa na Sayyid Ahmad Badawi. Hakuna mtu aweza kukanusha fadhila na fakhri na kazi iliyofanywa na Sayyid Ali Badawi. Hawa ni ramzi kwetu, haijalishi na kina na namna hii, haijalishi kwamba mimi lazima niamini kila waaminilo. Hapa ndipo penye tatizo sisi. Mimi niko na itikadi yangu, lakini nawatambua kwanza ni mababu zangu, ni maami Zangu, na natambua ni rumuzi wa East Africa, sio Walamu. Hakuna mahali utakwenda, hakuna mahali utakwenda. Hata sisi elimu zetu tumetoka wapi? Leo tunapojifaharisha sisi ni nani? Ni masharifu. Usharifu wetu kutoka wapi? Kuja malileo kutoka wapi? Hakuna njia ya kulikimbia hili, wala ya takisiri wala kupambana. Lakini suala ni hili, tutaketi tuyangalie kama sinema na kama mpira wa Manchester na Arsenal. Na ni kweli tunapoyashangilia yafanyike vile, huwa twawapenda sisi, huwa twawapenda pale mahali. Mimi sitaki kutoa neno lolote lifasirike, maanake kazi kubwa iko kwenye mara kuhesabiwa wewe uko grupu gani. Kwa hivyo ukubidi katika kila neno ulinene kihisabu, lakini nataka kunena kwamba siku ya Jumatano ilikuwa maulidi ni Swafaa, yakawekwa maulidi ya pili, ukawekwa maulidi ya tatu, ukawa na mambo manne, na yoyote atakayekuja kufanya lolote hatuwezi kumzuia. Je, hii scenario nataka kuirudia tena? Ndugu zangu Waislamu, wa'tasimu bihablillahi. Mimi siko kwenye kunena hakuna matatizo, matatizo yako nayajua kwamba mimi nimezaliwa mahusiano baba na nina mengi nimeyasikia kwa mzee wangu, na kuingia katika kusaidia kusuluhisha, nimejua mengi na matatizo yako, lakini si makubwa yakiamuliwa akiwa na uamuzi na irada na watu wakakoma kuyashangilia, suluhisho laweza kupatikana kiurahisi. Lakini kwetu wapenda sisi kushangilia na kisha baadaye tukaketi mbali tukatukana. Lakini wale wale wa kushangiliao wakiketi kando kutukana sute, kwa hizi ni kazi zako, ukija ni wasemti, ukija ni wakadhaa, kama ambao kutetwao ni riadha, kuko wengine kutetwa. Kwa kila madhehebu hapa kumegawanyika, kuna misikiti miwili mitatu kila. Ndugu zangu Waislamu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni nuru katika nyoyo zetu, ni nuru katika maisha yetu, ni nuru katika akili zetu. Tufahamu ulimwengu kwa pango nini, tufahamu sisi tuelekezwa wapi na tutajikusanya vipi. Tukhtalifiane, kila mmoja aishi na fikira zake na itikadi zake, tuheshimiane na tulindane na tutungane, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wale waliofunikwa na shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaliza hotuba yangu na matangazo, na kwanza kutoa shukrani kwa watu wote waliokuja hapa, especially wanasiasa walioko, japokuwa ni wachache na wengine udhuru zao siku wenyewe kunena alghaibu udhruhu ma'ahu, asikuwepo udhuru wake uko mfukoni kwake, sisi huwa hatuhuyu sio. Lakini walioko tuwaambia shukran, viongozi kutoka mbalimbali, wageni kutoka kwenye jamii mbalimbali na kila alochangia. Siku ya Juma kama kawaida yetu tutakuwa na hafla hapa, itaanza saa 4 usiku mpaka saa 7, ambao huwa ni zamuni na mambo ya michezo ya kuigiza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 siku ya Juma. Na Jumamosi kama kawaida makumbushwa maulidi ya mwanamkaa kama kawaida. Namkaribisha Ustadh Said Omar atuongoze katika dua, na yeye atakuja kutia Fatiha baadaye. Kuna watu wengi, na mzee mmoja amenitia salamu, hajawahi kukosa ya maulidi, uko ndani, ni mgonjwa, sema niombeani Mungu, na wengi wameleta salamu, na wengi wana dharura. Kuna wengine ni wagonjwa huko masafarini mpaka India, wako katika maoperation. Wote tu ukitaka kuhesabu siwezi kuyamaliza. Kila mwenye dharura, kila mwenye haja, kila mwenye maradhi, kila nini, Ustadhi awatilie nia wote hawa, na sisi sote tuna haja zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاء هذا النبي الكريم، نتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك لهذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق أتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وأم ببركته وشريف حجته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأتم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلاء، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بالخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kuna watu wameomba dua, hususa wale wenye vijana ambao kwamba wamewachokesha. Tuombe Mungu sana, mpaka wamechoka, mpaka wache msikitini hawezi kuongoza, basi Mungu awaongoze. Na mwenye deni Mungu atamtilia deni yake, na mwenye maradhi kama sisi tuko namba 1, Mungu atatupa afya. Na mwenye dhiki au mwenye kutafuta kazi ya halali, Mwenyezi Mungu atakuwa muana. Ameharibiwa ni mambo, Mwenyezi Mungu atamtengezea mambo yake. Na atakapokuoa Mungu atawapa andalio la kuoa.
Na ambao kwamba hawayaolewa Mwenyezi Mungu atawekea kheri waolewe, na ambao kwamba kuchauka Mwenyezi Mungu awaongoze, na ule auochao Mungu awangamize kwa haraka. Ala hadhihi nia wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa.